Ni full elimu, miongozo, uzoefu na kanuni zilizothibitishwa zitakazokupa mwanga na njia sahihi ya kubadilisha ulimwengu wako, ulimwengu wa ndoto zako. Tathmini kamili ndani ya saizi ya kiatu ya DFM na Amos Kamkulu.
Karibu dada Ena.
Asante sana.
Habari ya shughuli na habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu.
DFM inafurahi sana kukutana na wewe katika D-Youth leo.
Nami pia nafurahi kuwa hapa.
Ya, nafikiri ujitambulishe, japo vijana waweze kukufahamu kiundani zaidi. Karibu sana.
Asante. Kwanza kabla sijajitambulisha niwapongeze sana na ninashukuru kwa nafasi hii ya kujumuika na nyinyi kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu au kushare experience.
Wow. Wow.
Mimi naitwa Ena Kiondo, ni mama wa watoto wawili, ni mke, lakini pia ni mjasiriamali.
Wow.
Nilikuwa mwajiriwa, lakini sasa hivi nimeji-engage moja kwa moja kwenye shughuli zangu za kiujasiriamali. Mimi ni graduate kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye nilisomea mambo ya sociology and political science na nikapata nafasi ya kusoma, ya kufanya kazi kama sales person, na nikaingia kwenye corporate, nikaajiriwa sehemu mbalimbali, lakini kwa sababu nina passion ya biashara, kwa hiyo naweza kusema leo niko hapa kama mjasiriamali.
Okay. Wow. Ni story nzuri sana, na pengine hebu tuambie safari yako rasmi ilikuwa vipi ya kuingia katika fani unayoifanya kwa sasa, na kwa ufupi pia utataja umetuambia wewe ni mjasiriamali, lakini pengine hatujafahamu ni ujasiriamali upi. Ni ujasiriamali gani unafanya na uliingiaje katika safari hiyo?
Okay, mimi kwa sasa hivi nafanya shughuli za urembo.
Okay.
Nina saluni, it's a luxury saloon. Tunafanya shughuli zote za, tunapamba maharusi, tunatoa huduma ya ngozi, tunafanya manicure, pedicure, tunafanya facial, tunaandaa mabibi harusi kwa ajili ya siku yao ya harusi na huduma nyingi zinazohusiana na ngozi. Lakini pia tunauza product za urembo, tunawashauri watu kuhusu mambo ya urembo, lakini pia tunatoa elimu kwa watu ambao wanapenda kufanya shughuli za urembo. Kwa hiyo tunapokea pale watu wanaotaka kupata experience na kujifunza mambo ya urembo. Na sasa hivi tuna project mpya ambayo katika hizi biashara tunazozifanya tunafungua, tunataka pia sasa kwenye haya mambo ya urembo iwe ni unisex salon. Tunataka pia kuanza kutoa huduma kwa ajili ya wakina baba.
Ilikuwa kidogo nikuulize swali hilo kwamba vipi kwa upande wa kina baba, kwa sababu naona watu wengi ambao wanajihusisha na mambo hayo wana consider upande mmoja, lakini at least umekwisha kujibu swali hilo.
Yeah.
Safari yako ilianza lini hasa? Mwaka gani ulianza biashara hii ya urembo?
Biashara ya urembo naipenda siku nyingi. Ni kistori fulani kidogo kinachekesha, sijui niseme. Wakati nasoma, naanza chuo mwaka wa kwanza, nilikuwa napenda sana mambo ya urembo. Mimi binafsi nilikuwa labda nikipaka wanja, nikitoka, umependeza na nini, kwa mtu mwingine anaamini kwamba naweza nikampaka wanja, of which sikuwa na huo utaalamu wa kumfanyia hivyo. Kwa hiyo nika develop hiyo, nikawa napenda, napenda, ikafika kipindi nikasema nataka kufungua saloni, lakini I was not ready.
Okay. Okay.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, yeye ni mzuri kwenye kuandika mambo ya proposal, we are talking about five, we are talking about 10 maybe, 10, 14 years back.
Okay.
Nikamuomba aniandikie proposal kwa sababu nataka kuchukua mkopo benki.
Yeah.
Nikakwama, kwa hiyo nikaacha. Sasa maisha yameenda, lakini hiyo passion bado imeendelea. Ilipofika mwaka juzi, elfu mbili na ngapi tuseme, ilikuwa 2017, nikasema hapana. Sasa ule uhitaji wa watu, mbona unaweza na mimi yani, na pamoja na kwamba nishaji engage na biashara nyingi, nikaona mbona kila ninachofanya kinanirudisha huku kwenye urembo. Kwa sasa nikasema hapana, ni wakati wa mimi na mimi kwenda kusomea mambo ya urembo na kufanya biashara hii sio tu kwa kubahatisha, ila kufanya kitaalam, kwa sababu sasa naipenda, lakini pia na nita meet satisfaction za watu ambao naenda kuwapatia huduma.
Okay.
Yeah.
Unaambiwa ufanye kile upendacho na utakapofanya unachopenda hautakuwa na haja ya kutafuta kazi. Lakini pia kwa dada Ena tunajifunza kitu kingine pia kwamba alipogundua na passion ya kufanya biashara za urembo ama ujasiriamali katika masuala ya urembo, aliamua pia kujiendeleza. Bado tuko pamoja naye na pengine dada Ena, tuambie huduma yako ina ubora gani ama inaongeza thamani gani kwa wateja wako ukilinganisha na huduma za watu wengine, maana kuna watu wengine wanafanya biashara za namna hiyo pia, lakini una kitu gani cha thamani ambacho una offer kwa mteja?
Okay. Swali zuri sana. Kweli hii fani ya urembo watu wengi sana wanafanya sasa hivi. Wengi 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 kweli kweli. Lakini kitu ambacho mimi naweza kusema kinanitofautisha na watu wengine ni ile quality ya product ninazozitumia.
Okay.
Unajua bidhaa sasa hivi ziko nyingi. Sasa mimi nimejifunza aina mbalimbali za ngozi. Mimi nimejifunza namna ya kuapply hizi product za kuzitumia kwa wateja. Sio tu kwa sababu mteja anakuja anataka kufanya makeup, unamfanyia makeup.
Okay.
Lazima uangalie ana ngozi ya namna gani na ni product gani inamfaa. Kwa hiyo ubora wa kazi tunayoifanya, quality ile nini, quality ya product tunazozitumia inanitofautisha sana mimi na watu wengine. Lakini customer care, tunawashauri sana wateja wetu. Mteja haji tu tukapokea hela tukamhudumia ili mradi tumepokea hela ameenda. Kama kuna kitu tunaona kinafaa kusubiri, tutamwambia asubiri. Akitreat kwa namna ambavyo akija atakuwa yuko tayari, au in a way ambayo haitaleta madhara kwake, lakini at the same time ataendelea ku maintain urembo.
Wow.
Yeah.
Nimependa hicho kitu. Na pengine unapataga mwitikio wa namna gani ukimfanyia mteja amekuja na shauku ya kupata huduma yako, halafu unamwambia usubiri kidogo urekebishe kitu fulani? Unapata response ya namna gani pia kutoka kwa mteja wako?
Wateja wengi wanaelewa.
Okay.
Wengi wanaelewa kwa sababu nitakupa mfano. Kama tunapokea bibi harusi anataka kuja kufanya makeup kwetu siku yake ya harusi, hatuongei naye tu kwenye simu tukaishia kwamba okay, ameweka appointment, tutaonana naye siku ya harusi.
Okay.
Hapana. Sisi kwetu lazima tumuone maybe 2 weeks before ili tujue ana ngozi ya namna gani.
Okay.
Labda ngozi yake inahitaji treatment kabla ya hiyo siku. Unaelewa? Kuna wengine wana chunusi labda, au mwingine ana hivyo vitu ambavyo vinaweza siku hiyo vikafanya isiwe vile anavyotarajia.
Yeah.
Kwa hiyo unamuelewa kwa sababu amekuja mapema, unamuelewesha. Na kama amekuja kwa ni hawa wanaokuja wanataka huduma hapo kwa hapo, unafanya kutokana na situation ilivyo.
Okay. Na bado tunaendelea na dada Ena na tuko naye katika mada za ujasiriamali. Yeye amebase sana katika masuala ya urembo na anaendelea kutuhabarisha namna anavyoendelea na biashara yake. Na dada Ena, kwa upande wa wateja ambao hawajakufahamu mpaka sasa, pengine wanahabarika vipi kwamba kuna mtu anaitwa Miss Ena in Town anatoa huduma za kisasa? Wanakufahamu vipi hasa?
Okay, saluni yetu inaitwa Enerica Makeup, Makeup Studio and Spa.
Okay.
Tunajitangaza mitandao ya kijamii sasa hivi tunaishukuru. Kwa hiyo tunapatikana Instagram, Enerica_makeup.
Okay.
Alafu tunajitangaza Facebook, lakini pia word of mouth, ushuhuda.
Okay. Yeah.
Wateja, unapata mteja mmoja, tunaamini katika nyuma ya mteja mmoja kuna wengine 10, 20.
Yeah.
Kwa hiyo yule mteja anapoondoka, tunajitahidi sana kujitangaza kwa kuridhisha, kutoa huduma zinazoridhisha kwa wateja, ili wanapotoka wao wanatutangaza.
Okay.
Kwa hiyo ni mitandao ya kijamii na word of mouth.
Yeah, unaambiwa kwamba mteja mmoja unayemhudumia atakuletea wengine 10.
So far. Definitely.
I say vizuri sana. Na umewahi kumfanyia mteja huduma fulani alafu ukagundua haijafikia viwango ambavyo ulikuwa unavitarajia kabla hujamfanyia huduma hiyo?
Sikumbuki kwa kweli, tunajitahidi sana. Tunajitahidi sana kuridhisha wateja wetu. Unajua kuna wengine hawaridhiki, wapo, lakini unaelewa kwamba wewe kwa profession yako umefanya kile kinacho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tunapata feedback nzuri kutoka kwa wateja wetu. Na yani sijui nikwambieje, namshukuru Mungu kwamba Hatujajitangaza hivyo kama wengine wanafanya, lakini tunapata feedback nzuri sana kutoka kwa wateja.
Okay.
Yeah.
Okay. Na kwa mfano ukiwa unamseti unamhudumia mteja, labda kumseti kwenye ile inaitwaje ile dryer.
Dryer. Yeah.
Ikatokea umeme wetu wa TANESCO ukakata, unafanyaje?
Hiyo ni changamoto.
Okay.
Ni changamoto ambayo sasa baadaye inabidi uwe na plan B.
Okay.
Tunatumia magenerator.
Kwa hiyo nyie tayari mna majenereta.
Ina cost, tunalo kwa sababu kama unafanya shughuli za harusi, ikiwa mtu siku yake kubwa umeme umemkatikia na muda wa kanisani umefika,
Unakuwa una lugha ya kumweleza.
makeup haikai, analia siku nzima.
Wow, yeah.
Lakini ishawahi kututokea kabla sijawa na generator, mteja yuko katikati ya dryer, umeme ukasumbua, ilibidi nimuombe radhi, na ilikuwa ni eneo kubwa kidogo.
Naam. Okay.
Nina rafiki yangu mahali nikampigia simu, ilibidi nimpeleke wamkaushe, alafu nirudi tuendelee kumhudumia.
Aha.
Lakini yani hiyo siku nilijifunza sana na nilisema haitakaa ijirudie tena kwa wateja wangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na plan B.
Yeah, sometimes tunaambiwa tunajifunza kutoka kwenye experience.
Kabisa kabisa.
Na kabla hujafanya mistake fulani huwezi ukagundua kama uko sahihi. Yaani huwezi ukapata maendeleo fulani kabla hujakosea. Na mnawahakikishia vipi wateja wenu usalama wa afya zao mnapokuwa mnawahudumia? Unamhakikishia vipi kwamba atakuwa salama, labda usalama wa ngozi yake ama afya kiujumla?
Vifaa tunavyovitumia kwanza vingi vinakuwa ni kuna vile ambavyo vinafaa kuwa disposable, vinakuwa ni disposable. Mteja akishatumia tunavi destroy. Lakini tuna zinaitwa zile UV lights. Kuna makabati special ambayo yana warm. Ukishachemsha vile vifaa, especially tunazungumzia kwenye upande wa facial na vitu ambavyo vina nani, tunavisafisha vizuri alafu tunaviweka sehemu ambako kuna joto. Alafu vitu kama mataulo, yani ukija tu mwenyewe huhitaji kuambiwa hichi kitu ni kisafi.
Okay.
Utaona the way yako arranged, utaona the way ambavyo yako masafi, na utaona jinsi ambavyo taulo lako likishatumika linaingizwa kwenye sehemu ambayo inaenda, halitumiki tena. Kwa hiyo kwa usafi na wa invite.
Okay. Wow.
Huo utakuwa ushuhuda mkubwa zaidi. Kwa kweli tunajitahidi.